Ya wakati huu ambao tunahitaji kusikia neno kutoka kwako. Utubariki siku ya leo na tunaomba mvua yako ya baraka iwe pamoja na sisi. Ni siku mpya leo, kuonana na wageni mbalimbali, kuonana na watu kutoka mbali, shauku yao kwa upendo wao mwingi kuja kukutana na sisi. Ibariki siku ya leo, na bariki neno lako, bariki masikio yanayosikia katika jina la Yesu. Amen.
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 Bado katika safari ambayo tunayoiendea, haleluya, kwa habari ya moyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa habari ya nini jamani?
Moyo.
Moyo. Na kwa habari ya moyo, moja kati ya mambo ambayo ni makubwa sana, haleluya.
Mhm.
Mwanzoni nilisema moyo una mambo mengi au mioyo iko ya aina nyingi kwa ajili ya utendaji wa kazi hizi.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Kuna moyo mgumu. Moyo mgumu maana yake moyo usiotaka kusikiliza maneno ya Mungu. Amen.
Amina.
Moyo mzito maana yake una uzito wa kufanya vile ambavyo ulivyoagizwa kufanya, unajisikia kuwa mzito kwa sababu moyo wako unakuwa nini jamani?
Mzito.
Mzito. Jina la Bwana libarikiwe.
Mm.
Lakini tunaingia kwenye sehemu ambayo bado tunaendelea nayo, ni kama safari ya mto unaoelekea, ambayo ni sehemu moja ni ya muhimu sana kwetu sisi. Amen.
Amina.
Moyo wa kupenda. Haleluya.
Ndio.
Moyo wa kufanya nini jamani?
Kupenda.
Moyo wa kufanya nini jamani?
Kupenda.
Kuna vitu viwili lazima ifike mahala mvitofautishe sana. Kuna kutamani na kuna kupenda. Amen.
Mm.
Unachokitamani mara nyingi kuna wakati hauna haja nacho tena. Lakini unachokipenda, upendo ni kitu cha umilele. Tamaa ni ya muda tu. Amen.
Mm.
Ndio maana imekatazwa sana kwenye Biblia. Haleluya.
Mm.
Ya kwamba hizi tamaa tulizokuwa nazo za kidunia leo zina mwisho wake. Ndio maana lazima kama tunaimba wimbo kusema maisha yangu yote ninampa Bwana nisiaibike milele.
Mm. Mm.
Amen. Kwa sababu baada ya haya kuna maisha mengine tena ya umilele.
Amina.
Sisi tunachohitajika tu ni kwamba tuanze kuving'ang'ania vile vitu vinavyokuwa na umilele, sio vya muda.
Mhm. Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua vitu vya muda wakati fulani vinaweza vikakuumiza na ukaviwekea kama kuvipenda ndio vitakuumiza moyo wako.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Yaani vitu vyovyote vya muda ukaviwekea umilele, unafika mahala kuwa na ibada ya sanamu.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui mnanielewa ninachosema?
Ndio.
Nataka mnielewe hivi.
Mm.
Kuna vitu vya muda na kuna vitu vya umilele.
Milele.
Sawa?
Ndio.
Vitu vya umilele ndio vilikuja na Yesu.
Mm.
Nilikuja ili niwape uzima kisha wawe nao nini?
Tele.
Uzima gani? Uzima huu au uzima wa milele?
Uzima milele.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu vya umilele ni vina umuhimu kwa wakati huu tuwe navyo, na ndio maana tunaenda kufunga, ndio maana tunaenda kuomba, ili kwa sababu na sisi tuishi maisha yale.
Amen.
Anasema maisha yangu yote nimempa Bwana, nisiaibike nini?
Milele.
Milele. Lakini hivi vitu vya kidunia vina muda tu, unaweza ukafika mahala hata ukawa na simu ukaibiwa. Sasa uliipenda sana, si unaweza ukaanguka kwa sababu ya simu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Mimi unajua hivi vitu vya kidunia siuviwekeagi sana matumaini sana.
Mm.
Haleluya.
Amina.
Haleluya nasema tena.
Amina.
Kwa sababu ukiviwekea matumaini sana, kwa sababu vinaweza vikaibiwa, vinaweza vikaharibika, alafu ukaanza kukua na huzuni.
Mm.
Lakini gombania kupata vitu vya umilele Bwana.
Amina.
Haleluya. Nilikuwa namtia moyo dada mmoja wa Goma pale juzi, alikuwa ananipigia simu analia kabisa.
Amina.
Pastor, nimefeli mtihani. Nikamwambia kwa ni kufeli mtihani ndio kufeli maisha? Naona anaanza kufuta machozi. Kufeli mtihani ndio, kwani ukifeli darasa 7 ndio umefeli maisha?
Eh.
Nikamwambia da, ungeniambia kwamba Yesu ameniondoka asiko naye tena ndio unalia, ndio nikisikia na mimi huzuni.
Mm-hmm.
Lakini kukosa diploma tu ndio unalia.
Mm.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sio kukosa diploma ndio unalia. Afadhali umkose Yesu, kwa sababu hii diploma itafika mahala itafanya nini? Inaisha.
Itaisha.
Lakini acha.